Yes, of course. Kwa sasa hivi bwana mjini naweza nikasema mambo ni mengi, muda ni mchache kwa sababu kitu ambacho kina trendi sasa hivi ni mziki wa amapiano. Yaani ukizungumza mziki bora ambao unafanya vizuri sasa hivi Bongo, huwezi ukaacha kuzungumzia amapiano. Sasa katika amapiano ambazo zimetoka hivi karibuni kumekuwa na masekeseke ya kwamba kila mtu anasema huyu kakopi, huyu kakopi hivi. Sasa hii imetokea baada ya Billnass kuachia ngoma yake ya Maokoto, na kabla ya kuachia ngoma ya Maokoto nakumbuka Billnass alitoa angalizo Instagram, aliandika Instagram akaandika angalizo kakaangu FDQ, akaweka alama mbili za mshangao zenye rangi nyekundu, akasema mwana FA kakushauri vibaya, akaweka hashtag afu akaandika Maokoto linatoka kesho kabla ya alasiri. Huku kwenye mipinduko ulipokuja ndo tulipozingatia Maokoto. Hatukuelewa kitu ambacho anakimaanisha, kumbe alikuwa anamaanisha ngoma inayokuja inaitwa Maokoto. Sasa katika ile ngoma ya Maokoto kuna verse ambayo inasema nilipe nisepe, na hiyo nilipe nisepe ukisikiliza vizuri inakuja kurelate na ngoma ya Belle9 ambayo ishatoka miaka kadhaa nyuma, ambapo Belle9 akaja naye akachapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika akaposti picha ya bibi moja kama na zoom na hadubini hivi, alafu akaandika maneno kama ambavyo nakusomea. Aliandika, baada ya kusikia mapiano la nilipe nisepe, alafu uwasilishaji zero. Design kama akawa na mdisi mshikaji kwamba hajamrespect, alafu kachukua ngoma bila kutoa taarifa, alafu hajaitendea haki. Kwa hiyo akawa kama ameponda. Sasa leo Billnass ameweza kuzungumza baada ya ukimya wa muda mrefu, ameweza kuzungumza kwamba atamtafuta Belle9 kuzungumza naye kuhusiana na verse ambazo ametumia ambazo zinafanana na kwenye ngoma ya Belle9 ambayo ni Nilipe Nisepe, ambako huku kwenye Maokoto inaitwa pia Nilipe Nisepe.
Nyimbo ya Belle9 nyimbo ambayo naifahamu na nimekuwa nikisikiliza na nimeisikiliza mara nyingi kwa sababu ni wimbo mkubwa na umekuwa hit na ni wa miaka mingi. Lakini wakati tunaandaa Maokoto sio kwamba nilikaa nikasikiliza. No, imekuwa tu inspiration kama wewe ambavyo unaweza kuamka asubuhi kuna siku kaimba kitu fulani, ukaimba kitu fulani.
Inakukaa kichwani.
Ya hata sisi wanamuziki, ya kwa hiyo niliona hakuna ubaya wa kufanya kama acknowledgement na kuonesha kwamba kilichofanyika kilikuwa bora, kulikuwa na ubunifu ndani yake. So tunaweza tuka innovate kitu tukafanya. Yeah.
Yaani kama aliipokea kwa tofauti kidogo na akaandika kitu ambacho wewe hukujibu kabisa.
Yeah.
Ulimtafuta private bro?
Bado sijamtafuta lakini nitatafuta namna ya kumtafuta kwa sababu pia kitu kinapokuwa pale cha kunapotokea vuguvugu au kunapokuwa na nini, wakati mwingine unaacha kwanza ipoe ili kusikuwa na friction. Yani unaweza kusema bwana namtafuta muda huu, kumbe ndio ikawa mbaya. Lazima ujue kama mtu labda yuko kwenye pressure au hasira aina gani, umeelewa?